Disemba 10, 2018, timu ya michezo ya Bunge ikiongozwa na Naibu Spika Dr. Tulia Ackson imerejea kutokea Bujumbura nchini Burundi ilipokuwa ikishiriki mashindano ya tisa ya mabunge ya nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki yalikuwa yakifanyika nchini humo, ambapo Tanzania imejizolea ushindi wa jumla ya medali 16 ikiwemo medali ya shaba, dhahabu pamoja na fedha. Kutokea Dodoma, hii ni Ayo TV na mimi ni Michael Msombe.
Tunamshukuru Mungu, tarehe 1 mwezi wa 12 tuliondoka Tanzania kuelekea Bujumbura kule Burundi kwa ajili ya mashindano ya mabunge ya nchi za Jumuiya ya Afrika ya Mashariki. Na tulipofika kule kwa ujumla wake, kwa kweli walitupokea vizuri sana tena sana. Tulipata ulinzi wa kutosha ambao haujawahi kutokea. Kila tulipopita Tanzania ilikuwa na heshima kubwa sana. Kwa misingi hiyo, kwa kweli wachezaji walicheza vizuri kwenye kila nyanja. Walicheza kwa kujiamini, walicheza kwa kuona kwamba tunaiwakilisha nchi yetu ya Tanzania, pamoja na kwamba michezo yetu ni kujenga ushirikiano, mshikamano na utengamano, lakini vile vile tulikuwa tuna malengo ya kusema kwamba ni lazima turudi na ushindi Tanzania, tukamkabidhi kombe letu Mheshimiwa Ndugai ili aone kwamba ile kazi aliyowatuma kwa kweli imekamilika. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Spika wa Bunge letu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Tumeshiriki katika michezo yote iliyokusudiwa kasoro mchezo mmoja wa gofu. Tunaamini Mheshimiwa Spika kwamba mwaka kesho Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambalo wewe mwenyewe ndio unalisimamia pamoja na watendaji wengine kushirikiana na wadau wengine pia, tunaamini kwamba tutakuwa katika mazingira ya kushiriki michezo yote. Michezo hii ni utekelezaji wa mkataba unaoziunganisha nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kwa hivyo kushiriki kwetu sisi hatushiriki kama burudani tu, lakini ni mojawapo ya vigezo vya kuimarisha umoja na ushirikiano pamoja na utangamano wa wanajamii, wananchi katika nchi hizi sita zinazounda Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Mheshimiwa Spika, tunapenda kutoa kwa kifupi taarifa ya namna michezo ilivyoenda. Pia tutaeleza kwa kifupi changamoto tulizokutana nazo sisi kama wachezaji. Mheshimiwa Spika, wabunge hawa unaowaona hapa leo wameliwakilisha bunge lako vizuri, na wewe Mheshimiwa Spika kule jina lako liko juu sana kwa sababu maandalizi yaliyokuwa yamefanywa chini ya uongozi wako na katibu yamewafanya wachezaji wacheze kwa hamasa sana. Kwa hivyo nitoe kwa kifupi ushindi ambao tumekuletea Mheshimiwa Spika. Kwanza ni upande wa medali za dhahabu. Mheshimiwa Spika, upande wa dhahabu tumepata dhahabu 7, medali 7. Upande wa shaba tumepata 5 na upande wa fedha tumepata 4. Mheshimiwa Spika, pia akishirikiana na wabunge wengine watatu, Mheshimiwa Yosefa, Mheshimiwa Rose Tweve, Mheshimiwa Sakuru, Mheshimiwa Zubeda Sakuru na Mheshimiwa Halima Mdee wameleta dhahabu nyingine ya riadha kwa mbio za kupokezana mita 400. Kwa hiyo lakini pia Mheshimiwa Spika, dhahabu nyingine ambayo imeletwa kwa upande wa wanawake tena ni mita 100 mbio za kupokezana, na yenyewe tumeleta dhahabu Mheshimiwa Spika. Na dhahabu nyingine imetoka kwenye mwendo kasi kwa upande wa wanawake ambao ofisi yako Mheshimiwa Spika iliwakilishwa vizuri sana na Naibu Spika. Kwa hiyo kikombe cha mwaka jana tumeweza kutetea mwaka huu. Hiyo ni dhahabu nyingine. Dhahabu nyingine Mheshimiwa Spika inatoka kwa upande wa wazee wa kusimika. Hao ni vijana wako wanaovuta kamba ambao wanaongozwa na Mheshimiwa Ntimizi. Kwa hiyo na wao wameleta dhahabu. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, jumla ya dhahabu hizo zote zinakuwa 7. Kwa upande wa fedha tumepata upande wa mbio za wanawake kwenye 100, kwenye 800 na 400 pia. Kwa hiyo wametuwakilisha wabunge mbalimbali.
Lakini pia tumepata fedha kwenye futboli, tumekuwa washindi wa pili, lakini na kuvuta kamba upande wa wanawake tumekuwa wa pili. Kwa hiyo hizo ni fedha nne, alafu upande wa shaba tano ni hii michezo mingine inayosalia ambayo tulikuwa watatu kwa maana ya volleyball upande wa wanawake na wanaume. Netball pia tumepata fedha, washindi wa pili, Mheshimiwa Spika.
Kwa sababu nikisema leo itakuwa sio mahali pake. Kuna siku nataka tuandae kwa ajili ya shughuli hii. Kwa hiyo siku hiyo ndio nitazungumza hasa, vinginevyo leo ninachosema ni karibuni nyumbani, karibuni sana, tumruhusu pilot aweze kuondoka. Asanteni sana.